Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, hayo ni maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yameanza kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo vijana wa Generation Z pamoja na Wakenya wengine wameungana kupinga utawala wa William Samoei Ruto ama uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, haswa kutoka kwa wale mawaziri pamoja na wabunge. Na siku ya leo hapa, kama vile ambavyo unaona mtazamaji wangu, hapa ni Bomet County kule Rift Valley, ambapo vijana wa Generation Z wameungana na kufanya maandamano hadi kwenye ofisi za County Government of Bomet, ambapo wanataka yule gavana Barchok aweze kujiuzulu kwa sababu miradi pale imeweza kukwama pale kwenye ile county, na pia kuna corruption mingi mtazamaji wangu ambayo inaendelea kushuhudiwa pale kwenye ile County Government of Bomet. Na pia mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na habari za maandamano, nataka nikujulisha kwamba William Samoei Ruto anatarajiwa kutoa hotuba mwendo wa saa 8 siku ya leo, ambapo tunatarajia yale mageuzi ambayo alisema atayafanya ndani ya serikali yake. Tunatarajia sasa aweze kutuambia kwamba ameyatekeleza, kwa sababu awali William Samoei Ruto alisema kwamba kuna changes ambazo zitakuwa zinafanyika ndani ya ile serikali yake, haswa wale government advisors watapunguzwa kwa 50%, na hizo ni baadhi habari ambazo tunatarajia kuzisikia kutoka kwa William Samoei Ruto mwendo wa saa 8 siku ya leo. Lakini mtazamaji wangu, acha tusubiri vile ambavyo itakuwa, lakini usikae mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari kutoka kwa William Samoei Ruto na yale mageuzi ambayo ako na mpango wa kuyafanya na pia yale ambayo anataka kuyafanya. Na tukirudi kwenye maandamano, mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z nao kwa upande mwingine wanaendelea kusukuma serikali ya William Samoei Ruto ili wahakikishe kwamba wameweza kusikizwa ama zile shida zao zimewezwa kusikizwa. Haswa mtazamaji wangu, jambo la ajira hapa nchini Kenya limekuwa shida kubwa sana, kwa sababu vijana wanalia kwamba hawana ajira, na ni baadhi ya mambo ambayo wanasukuma kwa hii serikali ya William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba ameweza kuwatafutia ajira. Na pia vile vile mtazamaji wangu, hawa vijana wanapinga utozwaji wa kodi zaidi, ile tax. Mtazamaji wangu, ni baadhi ya mambo ambayo wanayapinga. Pia wanapinga uongozi mbaya kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali. Na mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile hali ilivyo siku ya leo kule Bomet, na mtazamaji wangu tutaweza kuendelea. Lakini kabla sijakuwekea hii video, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kutazama kwenye hizo video, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo Wakenya wanaendelea kulalamika kuhusiana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto. Na hapo awali hawa vijana wa Generation Z walikuwa wametoa ile list ya mambo ambayo wanataka yafanywe na William Samoei Ruto ndiposa wahisi kana kwamba wameridhika na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu Wakenya wengi pamoja na hawa vijana wa Generation Z wamepoteza imani na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na nitakusomea tu baadhi ya yale matakwa ambayo hawa vijana wanayataka kutoka kwa William Samoei Ruto. Na nambari moja ni kwamba dissolve parliament and cabinet. Yaani hawa vijana wa Generation Z wanamsukuma William Samoei Ruto aweze kudissolve ile parliament pamoja na cabinet wake wote. Hii inamaanisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto itaundwa upya baada ya Wakenya kurudi kwenye debe ili wachague wabunge wengine, ndiposa William Samoei Ruto naye kwa upande mwingine haweze kuchagua cabinet wengine pia. Remove housing levy ni jambo ambalo limekuwa limewakera Wakenya wengi baada ya William Samoei Ruto kuintroduce ile housing levy ya 1.5%. Hiyo housing levy haikuwa awali na sasa Wakenya wanalazimika kukatwa 1.5%. Return Linda Mama, return Edu Afya, remove ID replacement fees, reduce university fee to pre-2022 elections. Yani mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unajua ile university fee ama ile fee ya masomo ya juu ya university iliweza kuongezwa juu zaidi kuliko vile ilikuwa hapo 2020, 2022, na ni baadhi ya mambo ambayo hawa vijana wa Generation Z wanasukuma ili William Samoei Ruto aweze kuyazingatia kuendelea mbele na hii serikali yake. Return school feeding program, reduce fuel levy. Jambo la fuel, mtazamaji wangu, limekuwa likiwakwaza Wakenya wengi kwa sababu mafuta ya gari yamekuwa yakipanda, mafuta ya petroli, mafuta ya diesel pamoja na paraffin yamekuwa yako juu, na ni baadhi ya mambo ambayo vijana wanasukuma William Samoei Ruto aweze kuzingatia. Return normal school capitation. Na kando na haya, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali, ni kwamba hawa vijana wa Generation Z wanasukuma sana waziri wa afya Susan Nakhumicha aweze kujiuzulu kutokana na ukosefu wa ajira kwa wale interns, na pia wanamsukuma waziri wa kilimo Mithika Linturi, pia naye wanataka aweze kuondolewa na William Samoei Ruto pamoja na Inspector General of Police Japhet Koome. Hao ni baadhi ya viongozi ambao William Samoei Ruto anaombwa aweze kuwaondoa mamlakani ndiposa hii nchi ya Kenya iweze kuelekea kwa njia ambayo ni sahihi. Lakini hiyo yote inategemea na uamuzi wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mwendo wa saa 8 nitakuwa nakuletea habari za William Samoei Ruto na ile hotuba yake ambayo atakuwa anaitoa kwa Wakenya pale State House. Na mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hii habari iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.